Ongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Maana walipomuona Yesu walijua kwamba kuna kitu kipya katika familia hii kimeingia, na hicho kitu kilichoingia kinaweza kaleta uponyaji hata kwa ndugu walioko katika miji ya karibu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunaona wote waliomfuata Yesu wakagusa pindo lake wakapona. Bwana Yesu asifiwe. Acha tuangalie katika kitabu cha Luka 6. Luka ile sura ya 6 mstari wa 19. Luka sura ya 6 mstari wa 19.
Nitasoma.
Soma katika msaada wa Bwana.
Na makutano yote walikuwa wakitaka kumgusa, kwa sababu uwezo ulikuwa ukimtoka ukiwaponya wote.
Amen. Natosha. Maandiko yanasema hivi, na makutano wote walikuwa wakitaka kumgusa nani? Yesu. Kwa sababu Yesu kuna uweza ulikuwa unamtoka. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna majira ambayo inabidi umguse Bwana ukijua kwamba saa hizi ni wakati ambao Bwana uweza unafanya nini? Unamtoka. Maana Bwana anapotembea mahali popote akipita uweza unamtoka. Bwana Yesu asifiwe. Akikatisha tu uweza unamtoka. Wagonjwa wanafanya nini? Wanapona. Maana jina la Yesu lenyewe tu likipita lina uweza ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana upo uweza ndani ya Yesu, na kwa huo uweza tutamani kumgusa Bwana ili kwamba tukutane na yeye katika maisha yetu. Mungu wetu alijua mahitaji tuliyo nayo. Bwana Yesu asifiwe. Alijua mahitaji tuliyo nayo. Ndio maana akamtuma Yesu ulimwenguni. Kwa kumtuma Yesu mara moja ulimwenguni ili kwamba wote tuwe na uzima wa milele, si ndivyo? Lakini pia hata afya zetu zikaimarishwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia hata imani zetu zikaimarishwe. Majaribu yasitushinde, kwa sababu Yesu ndani yake kuna nini? Kuna uweza. Na kwa huo uweza wa Yesu sisi majaribu tunashinda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wa Mungu, ni mara ngapi tumetaka Yesu aguse na kubadilisha maisha yetu? Bwana Yesu asifiwe. Ni mara ngapi tumetaka Yesu aje katika maisha yetu, aguse mioyo yetu, aguse nafsi zetu, aguse njia zetu, aguse uchumi wetu, aguse maeneo ambayo tunayapitia, aguse shida, dhiki, taabu, familia zetu, aguse. Ni mara ngapi tumetaka kitu kama hicho kutoka kwa Bwana? Ni mara ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe Bwana yuko tayari kuguswa, na atakapoguswa tu uweza utamtoka.